Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Gordon Gondwe. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali ya China imeikabidhi Tanzania msaada wa chuo cha ulinzi NDC kitakachotoa mafunzo kwa maafisa wa juu wa jeshi la ulinzi pamoja na maafisa serikali kilichogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 3. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akikabidhi chuo hicho, mwakilishi wa Wizara ya Ulinzi wa Jeshi la Ulinzi la China, Meja Jenerali Quan Shuang, amesema jeshi la China na jeshi la Tanzania yamekuwa na ushirikiano wa muda mrefu katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya teknolojia za kisasa, kujenga uwezo kwa watumishi, elimu na mafunzo ya kukabiliana na matukio ya kijeshi, na kusisitiza kukabidhiwa kwa chuo hicho ni moja ya kielelezo cha mahusiano mazuri ya Tanzania na China.
We have seen ever-deepening pragmatic cooperation and indeed increased brotherly friendship between China and Tanzania. At the same time, the two militaries have been supporting and helping each other, conducting comprehensive cooperation in such areas as equipment technology, talent building, military institutional education, and force training.
Another significant example of the friendly cooperation between our great friendly countries. We strongly believe that the new college will make great contribution to the training of TPDF senior and middle level officers, thus providing intellectual support for upgrading TPDF capabilities to fulfill its missions.
Akiongea na waandishi wa habari, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema katika ujenzi wa chuo hicho Tanzania imegharamia miundombinu ya barabara na mifumo ya maji safi na taka kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1, ambapo amesisitiza kukamilika kwa chuo hicho sasa kutapunguza kiwango cha maafisa wa jeshi wanaopelekwa nje ya nchi kusoma, utaratibu ambao umekuwa ukigharimu fedha nyingi serikali.
Katika kila nchi kuna mafunzo yanayotakiwa kutolewa katika chuo kama hiki, mafunzo yanayohusu ulinzi na usalama wa nchi. Na kwa maana hiyo ni kwamba wakati hatuna cha kwetu wenyewe, tulikuwa tunapeleka watu nje ya nchi kufanya shughuli hiyo, na mara nyingi tulikuwa tunapeleka maafisa wa jeshi, wakati chuo hiki kinatakiwa kiwe hata maafisa wa utumishi wa umma wanatakiwa nao wapate mafunzo hayo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu tunayo hapa, ni dhahiri kwamba wanajeshi wengi zaidi watapata fursa hii.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Davis Mwamunyange amesema chuo hicho kitaanza rasmi mwezi Septemba mwaka huu na waadhiri wa chuo hicho watatoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, ambapo watafundishwa masuala ya ulinzi na usalama wa taifa, na kusisitiza jeshi la wananchi litakuwa angalifu kwa maafisa wa jeshi watakaosoma chuoni hapo kuwa wanakuwa muda mrefu kazini kabla ya kustaafu kazi.
Kwa ujumla, yatakayofundishwa hapa ni yale yanahusiana na masuala muhimu kuhusu ulinzi wa taifa na usalama wa taifa, kwa kuangalia masuala mbalimbali ambayo yanachangia katika kuimarisha ulinzi na usalama wa taifa au katika kuvuruga ulinzi na usalama wa taifa.
Uzinduzi wa chuo hiki cha jeshi unalenga kupunguza idadi ya maafisa wa jeshi wanaopelekwa nje kusoma ambao wanagharimu fedha nyingi kwa taifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.